Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad ibn Abdullah salawatu rabbi wa salamuhu alayhi. Ndugu zanguni katika iman, tukiendelea na darsa yetu ya sira ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, katika darsa iliyopita tuliangazia kuhusu maisha ya babu yake Mtume sallallahu alayhi wasallam ambaye ajulikana maarufu kwa Abdul Muttalib. Tukataja jina lake, hakikatan alikuwa akijulikana kama Shaiba, kisha ilikuwaje jina lake likabadilika kuwa Abdul Muttalib. Kisha tukazungumzia juu ya maisha yake, kisha tukazungumzia juu ya vipi aliweza kupata kisima cha Zamzam. Kisha tukaangazia katika kisa ya Fil, Ghazwati Fil, alipokuja Abraha na jeshi ya ndovu. Na leo insha Allah tutaingia katika sehemu nyingine ya maisha Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ahibati fillah, ulama wa sira wanapozungumzia juu ya sira Mtume sallallahu alayhi wasallam hawaanzi moja kwa moja kwa Muhammad sallallahu alayhi wasallam mtume wetu, wanaanza kuzungumzia juu ya babu yake, kisha babake, kisha yeye mwenyewe. Na leo tumefika katika sehemu ya pili ya maisha ya familia ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Tulimzungumzia babu yake ambaye ni Abdul Muttalib. Leo insha Allah tutamzungumzia babake Mtume sallallahu alayhi wasallam ajulikana kwa jina Abdullah ibn Abdul Muttalib. Kisa ya babake Mtume sallallahu alayhi wasallam tukitaka kuangazia lazima turudi nyuma kidogo katika vita vya Fil, na pindi Mtume sallallahu alayhi wasallam babu yake Abdul Muttalib alipopata kisima cha Zamzam, na Quraish walianza kubishana naye, kisha baadaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akajalia kwamba Zamzam iko katika chini ya mikono ya Abdul Muttalib. Abdul Muttalib alipokuwa akisumbuliwa na Quraish alikuwa yuhisi unyonge, ajiona yuko peke yake. Kule kuwa peke yake ikamtia dhiki. Kwa nini? Kwa sababu alikuwa na mtoto mmoja wa kiume peke yake ajulikana kwa jina ya Al-Harith. Sasa Abdul Muttalib akatamani kupata watoto wengi wa kiume ili anapopata kusumbuliwa na Quraish watoto wake wa kiume waweze kusimama naye. Akatia nia na kutia nadhiri. An-nadhr ni mtu kujilazimishia jambo ambalo Mwenyezi Mungu hajamlazimishia. Wa bilmithali yattadhi al-maqal. Mfano, una mgonjwa, imma mtoto wako, mke wako, mzazi wako, ukawa huna raha, ukaomba ukasema, ya Rab, na kuomba ya Rabbi, huu mtu wangu apate afya, akipona mimi nitapeleka chakula kwa mayatima. Sasa hapa atakapopona yule mgonjwa, je, ni lazima yeye kupeleka chakula ama si lazima? Lazima. Kwa nini? Kwa sababu yeye mwenyewe ametia nia, akajilazimishia jambo ambalo Allah hakumlazimisha. Allah hakumlazimisha apeleke chakula kwa orphanage, kwa mayatima, lakini yeye mwenyewe ndo amejifunga kwa sharti. Na Mslamu atakana atimize nadhiri yake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, yufuna bin nadhri, yufuna bin nadhri wa yakhafuna yawman kana sharruhu mustatira. An-nadhr, ikiwa tushafahamu ni nini, Abdul Muttalib akatia nadhiri, na Quraish lazima tufahamu jambo moja, walikuwa wakimwabudu Allah, lakini shida yao ilikuwa ni kumwabudu Allah peke yake. Wao walikuwa wataka kuabudu masanamu na kumwabudu Allah pia, Lakini alipokuja mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliwakataza, akawaambia wacheni kuabudu masanamu, muabuduni Allah mnayemwabudu peke yake. Hata ikaja maswali katika Qur'an, wala in sa'altahum man khalaqa as-samawati wal ard la yaqulunna Allah. Watakapoulizwa Quraish, nani aliumba mbingu na ardhi, wanasema Allah. Basi kwa nini msimwabudu yeye? Fa anna tufakun fa anna yusrafun. Walipokuwa kipatikana na shida walikuwa wakimwelekea Allah peke yake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala eleza hali ya Quraish wanaposafiri kwa safina, kwa jahazi katika bahari. Katika hiyo hali pale mawimbi yanapokuja left, right and center, hapo wao hupata tabu, wanajua kwamba hapa tunazama. Sasa wanapofika hali kama hiyo, walikuwa wakimwabudu Allah peke yake. Mwenyezi Mungu asema fa idha rakibu fil fulki da'u Allah mukhlisina lahu ddin falamma najjahum ila albarri idha hum yushrikun. Mwenyezi Mungu asema wanapopanda katika hizi safina na jahazi, wanapopata tabu baharini, wanaona kwamba mawimbi upande huu na upande mwingine, wanajua kwamba hapa ni kuzama. Hapo hawamwelekei mwingine, hawamwangalii Hubal, hawamwangalii Allat, hawamwangalii Uzza. Hapo walikuwa wakimwabudu, wanasema ya Allah. Fa idha rakibu fil fulki da'u Allah mukhlisina lahu ddin falamma najjahum ila albarri, pindi wanapookolewa walikuwa bahari wanapata tabu. Falamma najjahum ila albarri, wanapoleta kwenye bara ardhi, idha hum yushrikun. Mwenyezi Mungu asema utaona wanarudi kule kule, wanaanza kumshirikisha Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo wao walikuwa hawana shida kumwabudu Allah, lakini shida yao ni kumwabudu Allah peke yake. Walikuwa hatuwezi kumwabudu yeye peke yake. Aja'ala al-alihata ilahan wahida inna hadha la shay'un ujab. Vipi huyu Muhammad atukataza asema tumwabudu Allah peke yake na hawa masanamu wengine? Ndio maana wao huita washirikina. Mushrik bimaana anamshirikisha Mwenyezi Mungu na masanamu. Sasa baadhi ya ibada walikuwa wakizijua, wakatia nadhiri. Abdul Muttalib akatia nadhiri alipokuwa yaonyeshwa unyonge na yaonyeshwa kwamba Quraysh wanataka kumpokonya kisima cha Zamzam, na alikuwa na mtoto mmoja peke yake, akamuomba Mola wake, akatia nadhiri, nikipata watoto 10 wa kiume, wa 11 nitamchinja. Mtoto wa 11 nitamchinja, au nikipata watoto 10 mmoja nitamchinja. Afwan, alitia nadhiri, if I get 10 boys, nikipata watoto 10 wa kiume mmoja nitamchinja kwa ajili ya kukushukuru. Sasa ilipofika wakati akapata watoto 10 wa kiume, majina zao kwa haraka: Al-Harith, Az-Zubair, Abu Lahab ambaye hujulikana jina lake ni Abdul Uzza lakini ni Abu Lahab, Al-Muqawwim, Dhirar, Abu Talib, Jahl, Abdullah ambaye ni babake Mtume sallallahu alaihi wasallam, Hamza na Al-Abbas. Alipopata hao watoto 10 wa kiume kwa mara nyingine, Al-Harith, Az-Zubair, Abu Lahab, Al-Muqawwam, Dhirar, Abu Lahab, Jahlun, Abdullah, Hamza, Al-Abbas. Walipotimia watoto 10, ajua aliweka ahadi gani, alitia nadhiri, akawakusanya watoto wake wa kiume wote 10, akawajalia kila mmoja achague, kama vile kupiga kura. Sasa na Abdul Muttalib alikuwa akimpenda Abdullah, kwa nafsi yake atamani kwamba hii bahati nasibu isimwangukie nani? Abdul Muttalib. Sasa ni kama mtu kuandika karatasi 10, 9 andike no na moja andike yes. Fanya fanya hivi, chagueni. Sasa yani bahati nasibu. Sasa ile bahati ikamwangukia Abdullah babake Mtume sallallahu alaihi wasallam, ikamwangukia huyu babake Mtume sallallahu alaihi wasallam, akawa sasa hana budi ila kumchinja babake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini wajomba zake Abdullah wakakataa, wakasema huwezi kumua kijana wetu. Familia ya mamake Abdullah wakakataa, wewe wake zako wamekuzalia, mbona umwangalia huyu, na wake zako wengine wamekuzalia, wataka kumua huyu wetu. Bani Makhzum wakakataa, wakasema huwezi kumua mtoto wetu. Asema mimi nimetia nia, nimetia nadhiri, sasa tutafute suluhisho. Suluhisho akaambia kuna mwanamke mchawi mpiga ramli yuko Al-Hijaz, tuende kwake atuamulie, atuhukumie tufanye vipi. Abdul Muttalib akafunga safari akamwendea huu mwanamke, akamwambia bahati imemwangukia nani? Akasema bahati imemwangukia mtoto wangu Abdullah, na kwa bahati mbaya ndo ninampenda zaidi huyu. Kisha katika hiyo hali akamuuliza swali, addia. Addia ni blood money, pesa unaotolewa kwa fidia. Leo mathalan kisheria Kiislamu, mimi la samaha Allah, Mwenyezi Mungu asijalie, akija mtu akiniua, familia yangu wako na khiari, ima watasema huyu aliyoniua mimi wa naye pia uliwe, an-nafsu bin-nafs, au waseme kwamba tutakubali compensation, adia. Sasa huu mwanamke mchawi akamuuliza, kule mnapotoka Makka, mtu anapouawa, ikiwa familia wataka kumsamehe, wasema watachukua pesa badili yake, muo mnachukua ngapi? Akasema tunatoa ngamia 10. Sasa yule mwanamke akamwambia sawa, sasa wewe kakura sasa baina mtoto wako Abdullah na ngamia 10, chagua, ikimwangukia kile ikimwangukia Abdullah inabidi umchinje, ikiwa hutaki kuchinja toa ngamia 10 sadaka. Jaribu tena, ikiona imemwangukia Abdullah toa ngamia 10 tena. Nafikiri tuelewana, sio? Sasa akakubali, akaridhia. Alipofika Makka akamleta Abdullah na ngamia 10. Akirusha kura, kwa bahati mbaya ikamwangukia Abdullah. Sasa akasema nitatoa ngamia 10 nyingine. Zikawa ngapi? Zikawa ngapi? 20. Akarusha tena kura, ikamwangukia Abdullah, ndo achinjwe tena. Ikabidi atoe ngapi? 30. Ikaendelea ikaendelea mpaka ikafika ngamia 100. Kila saa yamwangukia Abdullah 70, angukia Abdullah 80, yamwangukia Abdullah 90, yamwangukia Abdullah 100. Sasa akarusha tena kura. Aliporusha sasa ikaangukia ngamia 100. Abdul Muttalib akasema hii ni bahati nasibu, acha nijaribu tena. Akajaribu tena, mara ya pili kaangukia ngamia 100. Akaona bado. Akajaribu tena, ikamwangukia Abdul, ikaangukia ngamia mara ya ngapi? 3. Hapo roho yake ikatulia, akachukua wale ngamia 100 akawachinja, akatoa nyama. Sasa hivyo ndo alivyookolewa babake Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa na ammi zake walikuwa wote pamoja na babake walikuwa ni vijana 10. Wanawake ni wengine kama Arwa binti Abdul Muttalib na wengine na Safia binti Abdul Muttalib, lakini wanaume walikuwa ni uncles wake upande wa baba walikuwa 10. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipochaguliwa kuwa mtume, alipofika miaka 40, Waliobakia katika uncle zake ni wanne peke yake, ndo da'wa ya Uislamu ikawafikia. Wengine walikuwa washatangulia kama babake Mtume na babu zake walikuwa washatangulia. So wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam alipochaguliwa kuwa mtume, miaka 40 alipofika, ami zake wanne ndo walikuwa hai: Abu Lahab ambaye ni Abdul Uzza ibn Abdul Muttalib, Abu Talib ambaye ndio babake Ali ibn Abi Talib, Hamza bin Abdul Muttalib na Al-Abbas ibn Abdul Muttalib. Hawa wanne, wawili walibakia katika ukafiri, wawili wakaingia katika Uislamu. Hao wawili walioingia katika ukafiri ni Abu Lahab ambaye ni Abdul Uzza ibn Abdul Muttalib, alikataa Uislamu akakufa kifo mbaya, inshallah tutakuja tutazungumzia katika vita vya Badr. Na mwingine aliyekufa katika ukafiri ni Abu Talib, inshallah tutakuja tutazungumzia katika Amul Huzn. Wawili wakakubali Uislamu ni Hamza na pia Al-Abbas. Hamza akakubali Uislamu na tutakuja kumzungumzia zaidi mwaka wa 5 wa Mtume sallallahu alayhi wasallam alipochaguliwa kwa mtume na katika vita namna alivyouawa. Na Al-Abbas ambaye ndo alibakia. So Mtume sallallahu alayhi wasallam ami zake wote walikufa isipokuwa Al-Abbas. Abbas ndo alimzika Mtume sallallahu alaihi wasallam. Pia jambo muhimu tutakana tujue juu ya babake Mtume sallallahu alaihi wasallam, vipi alioana na mamake Mtume sallallahu alaihi wasallam, walikutana vipi wakaoana? Abdullah ibn Abdul Muttalib alipofika umri wa miaka 25, na alikuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimpatia mwili mwenye nguvu na sura nzuri na familia inayoheshimika. Babake akaenda akamposea mwanamke bora wa zama hizo, naye ni Amina binti Wahab, ambaye ndo babake Mtume, ni mamake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na Amina binti Wahab alikuwa ndo mwanamke bora kutoka Quraish zama hizo. Na huyu Amina binti Wahab pia familia upande wa babake ilikuwa ni familia yenye heshima, na Amina binti Wahab mamake alikuwa ametoka kutoka familia inayoheshimika. So ikawa imekusanyika kwamba huyu ni mwanamke heshimika upande wa baba na upande wa mama. Abdullah ibn Abdul Muttalib babake Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuoa Aminata binti Wahab. Walipoana hawakuishi muda mrefu, hawakuishi muda mrefu pamoja. Abdullah ibn Abdul Muttalib alikuwa pia akifanya biashara, akienda Sham. Sham ni Abusra, wakati ulikuwa ikijulikana kama Sham. Tukataja kama Lubnan, Jordan, Palestine, Suria, hizi zote leo present Lubnan, hizi zote present day ni kana pia Tabuk katika Saudia, Tabuk, hizi zote present day, hizi majira ninazozitaja sasa, zama hizo zote ilikuwa ikijulikana kama Sham. So walikuwa wakienda kufanya biashara Sham. Sasa walikuwa wakipitia Madina. Waliporudi kutoka Sham wakapitia Madina, kisha wakawaelekea Makka, wakaenda pamoja na Abdullah ibn Abdul Muttalib. Waliporudi sasa wakawa wapitia Madina, babake Mtume sallallahu alaihi wasallam Abdullah ibn Abdul Muttalib akawa mgonjwa, akaamua kubakia pale na wajomba zake, uncle zake. Sijui kama mwakumbuka darsa ya wiki iliyopita tulitaja kwamba Abdul Muttalib Alikuwa akiishi wapi alipokuwa mdogo? Madina, kwa sababu mamake alikuwa kutoka Madina. So Abdullah ibn Abdul Muttalib akaenda kuishi na wajomba zake, wakamwona kwamba huu ni mgonjwa, akamwambia wewe bakia, tutakuangalia. Alipobakia akasema, tangulieni, mimi siwezi kusafiri, ana atakhallafu inda akhwali bani Adi ibn Najjar. Sasa mimi nitabakia na familia ya wajomba zangu, wataniangalia, mimi siwezi safari, hali yangu si nzito na sitaki kuwachelewesha, nendeni. Wakaenda. Walipofika Makka, Abdul Muttalib akawauliza, kijana wangu mlienda pamoja safari na hivi naona mmerudi bila yeye, yuko wapi? Wakasema kwamba kijana wako ni mgonjwa, tumemwacha akiwa Madina na yeye tumetoka kwa ruhusa yake. Yeye mwenyewe ametuambia mimi nitabakia na wajomba zangu, nisiwacheleweshe, nendeni, pelekeni mali Makka, pelekeni mali Makka. Abdul Muttalib akamtuma mtoto wake mkubwa ambaye ndo kijana wa kwanza Al-Harith, akamwambia nenda kamwangalie ndugu yako ameachwa huko peke yake, umlete. Alipofika akaona kwamba Abdullah ibn Abdul Muttalib ashakufa na ashazikwa. Hakumwahi ndugu yake, maradhi yalimzidi. Abdul Muttalib Al-Harith ibn Abdul Muttalib akarudi Makka. Alipofika Makka akakutana pamoja na babake na pia Amina binti Wahab, akawaeleza amekufa Abdullah na amezikwa. Ikawa ni jambo la huzuni. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kauli iliyokuwa sahihi ni kwamba alipokuja duniani Mtume sallam alikuwa tayari yeye ni yatima, kwa sababu babake alikufa ili hali yuko katika tumboni mwa nani? Tumbo mamake. Ahibati fillah, baadhi ya ulama wanasema la, Abdullah ibn Abdul Muttalib alikufa baada ya mtume kuzaliwa, lakini hivi si sahihi. As-sahihi ni kwamba alikufa babake ndipo baadaye akazaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na wenye kutia hii kauli nguvu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amkumbusha ihsani aliyomfanyia mtume wake aliposema bismillahir rahmanir rahim, wadduha wal-layli idha saja ma wadda'aka rabbuka wama qala walal akhiratu khairun laka minal ula wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda, kisha alam yajidka yatiman faawa. Mwenyezi Mungu amwambia mtume wake, waogopa nini? Huzuni ya nini? Mimi sikukupata wewe ukiwa yatima, umekuja duniani ukiwa yatima, kisha ukapokewa na watu wanaokupenda. Alam yajidka yatiman faawa, Mwenyezi Mungu akakustiri, akakupatia watu ambao wanaokuzunguka wanaokuwa na wewe. Ahibati fillah, alipokufa Abdullah babake Mtume sallallahu alaihi wasallam, alimwachia nini mali katika mali? Alipokufa Abdullah alimwachia Mtume sallam khamsatu min al-ibil, khamsata min al-ibil, ngamia 5, wa qit'atu ghanam, na baadhi ya mbuzi na kondoo. Ya pili. Sinfi ya tatu ya mali alimwachia mfanyikazi. Zama hizo kulikuwa na watumwa, mtu anakufanyia kazi na huyo mtu waweza kumnunua na waweza kumuuza na waweza kumrithi. Watumwa, slaves. Akamwachia mwanamke mmoja wa Kiafrika ajulikana kama Ummu Ayman, ambaye ndio Baraka Al-Habashia, ajulikana kama Baraka. Na Ummu Ayman huyu mwanamke ndio aliyemlea Mtume sallallahu alayhi wasallam.
Kwa haraka, mali aliyoachiwa ni ngamia 5, baadhi ya mbuzi na kondoo, na mwanamke huyu Ummu Ayman. Kwa haraka tukizungumzia juu ya Ummu Ayman, Ummu Ayman ni mwanamke ambaye alipozaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa pamoja na mamake Amina, akampokea Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ummu Ayman huyu akawa baada ya mamake Mtume sallallahu alaihi wasallam kufa, yeye ndo alikuwa akimwangalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndo alikuwa akimlisha, akimvisha, akimwangalia katika kila hali. Alipokufa babu yake Mtume sallallahu alaihi wasallam Abdul Muttalib, yeye ndo alikuwa pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam afika miaka 25, bado huyu mwanamke yomwangalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alipofika 25, Mtume sallallahu alaihi wasallam alipofika miaka 25 akaolewa, akamuoa Khadija, akamwambia sasa mimi nina mwanamke ambaye aweza kuniangalia, wewe sasa nakuacha huru, nenda kaangalia maisha yako. Huyo Ummu Ayman biikhtisar akaenda akaachwa huru, akaolewa na mwanamme katika mji wa Madina, akaishi Madina. Alipoishi Madina akapata mtoto ajulikana kama Ayman. Babake huyo mtoto akafa. Mtume sallam, Ummu Ayman ndo ikatoka jina, alikuwa akijulikana kama Baraka, lakini Ummu Ayman mamake Ayman imetokana na huyu mtoto wake kutoka mume wake wa kwanza. Kisha Ummu Ayman akawa sasa akarudi Makka, akakaa pamoja na Mtume sallam, akasilimu, akaingia katika njia ya Uislamu, akaolewa na Zaid ibn Haritha, akapata mtoto ajulikana kama Usama ibn Zaid. Ndo huyu mwanamke ambaye aliyeishi na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallam alipokuwa akienda jihad, kama ni katika vita vya Khaibar, alimchukua yeye katika wanawake ambao watakuwa ni wenye kuwatibu watu, like kama vile leo tunavyojua kama nurses. Akawa ndo yuko nao mpaka Mtume sallam baada ya kufa Ummu Ayman alikuwa bado yuko hai. Sasa huyu ndo Ummu Ayman, ni mwanamke ambaye aliishi na Mtume sallam toka kuzaliwa kwake mpaka kufa kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Tayib, masala muhimu pia lazima tuigusie, japokuwa ni controversial kidogo. Kuna hadith za uongo, kuna ahadith za uongo. Hadithi hizi zaharibu sifa za familia za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hadithi iko katika Ibn Sa'd fi Tabaqat ya kwamba babake Mtume sallallahu alayhi wasallam ambaye ni Abdullah ibn Abdul Muttalib alikutana na mwanamke ambaye anayefanya machafu. Na nas alhadith ni kwamba anna imra'atan ta'arradat li Abdullah ibn Abdul Muttalib walid Rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Alijitokezea mwanamke akamuona babake Mtume sallam, akamwambia nakutaka. Wa aradat minhu an yazniya biha, akamwambia nataka tufanye machafu. Wadhalika bisababi annaha ra'at fi wajhi Abdullah nuran sati'an, alipomwona Abdullah akaona kuna nuru katika uso wake akampenda. Falamma tazawaja Abdullah Aminata binti Wahab ummi Rasul sallallahu alayhi wasallam wa waqa'a biha dhahaba dhalika an-nur alladhi kana fi wajhi Abdullah. Abdullah alikataa. Kisha ikafika muda akakutana na akamuoa Amina binti Wahab. Kisha alipokaa na Amina binti Wahab akakaa naye, na mume na mke wakikaa wajua wafanya nini. Sasa ile nur ikapotea, kana kwamba nur imetoka kwake ikaingia katika tumbo ya nani? Ya Amina binti Wahab, kwa kusudia nuru ya nani? Ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini ni uongo. Dhahaba dhalika an-nur alladhi kana fi wajhihi. Kisha ati thumma raja Abdullah ila al-mar'a wa qala la hal laka fi alladhi aradti alayya. Baada ya muda Abdullah akaenda akamfuata mwanamke, Sasa waonaje? Yule mwanamke akasema, la, ulipokuja kwangu ulikuwa na nuru, hiyo nuru nilikuwa naitaka mimi, lakini sasa maadamu hauko nayo, wacha iende kwingine. Ahadith kama hizi ni za uongo, na hapa nataka kuwafaidisha masala muhimu sana kuhusiana na watu kupata ahadith na kushare kwa WhatsApp na nini. Asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, man kadhaba alayya mutaammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar, yule ambaye atakayenizuilia mimi uongo akanisingizia mimi kwamba nimesema kitu ili hali sijasema, nimefanya jambo ili hali sijafanya, falyatabawwa maq'adahu minan nar, ajitayarishe, ana sehemu yake special katika moto wa Jahannam, waliyadhu billah. Ahadith kama hizi ni za uongo, na Mslamu awe na hamu ya kutaka kupata ilmu iliyokuwa sahihi, iliyokuwa safi. Hujui kwamba hii hadithi ni sahihi ama ni dhaif, nenda kwa ulama waulize. Before sharing and you're not sure, nenda kwa ulama waulize. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Masala nyingine leo tutaanza pia, Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya babake kufa akazaliwa. Alizaliwa lini? Alizaliwa siku ya Jumatatu biittifaqi ulama, kama ilivyokuja katika hadithi ya Abi Qatada radhiyallahu anhu katika Sahihi Muslim. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akifunga kila Jumatatu. Anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam suila an sawmi yawm al-ithnain, kisha akaulizwa, ya Rasulullah, kwa nini every Monday wafunga? Why? Kwa nini? Faqala, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, fihi wulidtu wa fihi unzila alayya, katika hii siku ya Jumatatu ndiyo mimi nimezaliwa, na katika hii siku ya Jumatatu ndo nimepata wahi. Sasa mimi nafunga kwa sababu siku hizi mbili ndo muhimu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Siku alikuja duniani na siku alichaguliwa kuwa mtume, na zote zikawa ni siku ya Jumatatu. Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ikawa nafunga siku ya Jumatatu. Masala nyingine ni kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amezaliwa amul fil biittifaq. Alizaliwa mwaka ule ambao mwaka ambaye Abraha alitaka kuvamia Makka. Alizaliwa mwaka huu amul fil. Kadhalika sehemu aliyozaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni Shi'bi Bani Hashim bi Makkah al-Mukarrama. Amezaliwa katika mji wa Makka, mahali panapojulikana kama Shi'bi ya Bani Hashim, sehemu Bani Hashim wanakaa. Bani Hashim ni familia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tulisema katika darsa iliyopita ajulikana kama Muhammad ibn Abdullah ibn Abdul Muttalib ibn Abd Manaf ibn Hashim. So ni kama mtaa wao katika Makka. Swali inaibuka, je, hii sehemu Shi'b Bani mpaka leo iko Makka ama hakuna? Kwa wale ambao washaenda haji ama washaenda umra, watu wakishatoka kufanya Safa wal Marwa, kuna saha utaona mahali it's open. Ukienda utaona mahali imeandikwa maktaba, library. Inasemekana hapo ndo alizaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na utaona watu wanaandika majina yao ukuta hiyo library. Hapo ndo ilikuwa Shi'b Bani Hashim, na yasemekana hapo ndo alipozaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Just few hundred meters, maybe 200 300 meters kutoka Kaaba. Je, ni hiyo sehemu exactly ambayo ni hapo hapo sehemu ambapo hiyo building ipo? Allahu a'lam kama ndo hiyo. Masala nyingine pia Ambapo tumesema amezaliwa Jumatatu kwa itifaki ya ulama, amezaliwa mwaka Amul Fil kwa biitifaqi ulama, amezaliwa kadhalika katika mji wa Makka biitifaqi ulama. Katika mwezi aliozaliwa Mtume sallam ni mwezi wa Rabiul Awwal, tarehe ni tarehe 12, thani ashar. Japokuwa baadhi ya ulama wasema ni tarehe nyingine, si tarehe 12, lakini ulama wengi wamekusanyika ya kwamba ni tarehe 12 mwezi wa Rabiul Awwal katika mwaka Amul Fil katika mji wa Makka siku ya Jumatatu, na Mtume sallallahu alaihi wasallam alizaliwa fi nahar, mchana, hakuzaliwa usiku. Ahibati fillah, alipozaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuna baadhi ya mambo yalitokezea na kuna baadhi ya mambo ambayo ni ya uongo. Yatakana tuwe makinifu na haya mambo, kwa sababu watu hawajui kutofautanisha what is right, what is wrong. Ni masala mingi, karibia masala 12, na wakati hauruhusu. Nikianza hapa sitaki nikatize katikati, basi inshallah takomea hapo kwa leo. Kabla hatujazungumza zaidi, tumomba Allah subhanahu wa ta'ala wale ambao waliokufa katika ndege ya Ethiopia na ndugu zetu ambao waliouawa katika msikiti New Zealand, tumomba Allah subhanahu wa ta'ala awasamehe madhambi zao. Tumomba Allah subhanahu wa ta'ala awakutanishe na mema pale wanapoelekea. Tumomba Allah subhanahu wa ta'ala apatie subra familia zao. Tumomba Allah subhanahu wa ta'ala nusuru dini yake. Tumomba Allah subhanahu wa ta'ala atuepushe tusiwe tu watu wadhulumiwa. Tumomba Allah subhanahu wa ta'ala wale wote ambao waliopata musiba huu wameathirika kwa familia zao na jamaa zao, Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala wapambe na sifa ya subra. Mwenyezi Mungu awape thawabu kwa subra zao. Tumomba Allah subhanahu wa ta'ala hao waliokufa wakutane na khairi. Allahumma ighfir lahum warhamhum wa'afihim wa'fu anhum wa akrim nuzulahum wa wasi' mudkhalahum waghsilhum bilma'i wathalji walbarad ونقهم من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. اللهم جاز حسناتهم بإحسانا وسيئاتهم عفوا وغفرانا، وابدلهم دارا خيرا من دارهم وأهلا خيرا من أهلهم، وادخلهم الجنة وأعذهم من عذاب النار وعذاب القبر. اللهم ثبتهم بالقول الثابت، اللهم ثبتهم بالقول الثابت، اللهم ثبتهم بالقول الثابت. اللهم يمن كتابهم، اللهم يسر حسابهم، اللهم يمن كتابهم، اللهم يسر حسابهم وثقل موازينهم. اللهم خفف عليهم سكر، اللهم خفف عليهم كل شر. اللهم إنا نسألك بأسمائك الحسنى وصفاتك العلى أن تلهم الصبر والسلوان لأهليهم. اللهم من عليهم الصبر، اللهم من عليهم الصبر، اللهم من عليهم الصبر والاحتساب. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.